Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ameweka wazi sababu za kuwania nafasi ya wenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa na kutoa maoni yake kuhusu changamoto za kisiasa nchini. Lissu ameyasema hayo wakati wa mahojiano hivi karibuni na kituo cha habari cha Voice of Africa VOA, ambapo amezungumzia masuala ya mabadiliko ndani ya chama na hatua za kulazimisha mageuzi ya kidemokrasia nchini. Lissu amesema Chadema inahitaji uongozi mpya ambao utaiondoa nchi kutoka kwenye mkwamo wa kisiasa uliopo sasa. Ameeleza kuwa mazungumzo ya maridhiano ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yamefanyika kwa takriban miaka miwili hajazaa matunda yoyote, akisisitiza kuwa ni wakati wa kuanzisha nguvu ya umma, mass mobilization, ili kuamsha taifa na kushirikiana na asasi za kiraia na vyama vingine vya siasa kulazimisha mabadiliko ya kidemokrasia. Tunatakiwa kufanikisha mabadiliko makubwa ya kidemokrasia ili kulazimisha mabadiliko ya mfumo wa uongozi. Alipoulizwa kuhusu tofauti yake kati ya mwenyekiti wa sasa wa Chadema Freeman Mbowe, Lissu amekiri kuwa tofauti za kimsingi juu ya namna ya kupeleka chama mbele. Amedai kuwa uongozi wa sasa haujachukua hatua za kutosha kupambana na changamoto zilizolikabili taifa kwa vile utekaji na mauaji ya wanachama wa chama hicho. Chama kinaonekana kipo nusu kaputi kwa sababu mwenyekiti haonekani kutaka kubomoa daraja na uongozi wa rais. Lissu ameeleza msimamo wa Chadema kuhusu ushiriki uchaguzi akisema chama hicho hakitashiriki chaguzi zozote zijazo kama hakutakuwa na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Amerejelea uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa uliofanyika hivi karibuni, akisema ulikuwa ni majanga kwa kiwango cha udanganyifu kilichofanyiwa. Tumesimama kwenye msimamo wa no reforms no elections, lakini lazima tupiganie mabadiliko kabla ya kushiriki uchaguzi. Lissu ametoa wito kwa mabadiliko ya ndani ya Chadema akisema chama hicho hakiwezi kupambana na changamoto za nje kama akitasafisha mfumo wake wa ndani. Amependekeza kuwepo kwa mkomo wa uongozi na kuweka mifumo inayohitaji uwazi na uwajibikaji ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo alikuwa anayazungumza Lissu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.